بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu akhlaq al-muqri'i idha jalasa يقرئ ويلقن لله عز وجل ماذا ينبغي له أن يتخلق. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا أبو العباس أحمد بن سهل الأشناني قال حدثنا بشر بن الوليد قال حدثنا فليح بن سليمان عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله تعالى لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. أخرجه أبو داود وصححه العلامة الألباني. متوم صلى الله عليه وسلم أسمى: من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله تعالى لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: دل الحديث أن العلم على نوعين. هي حديثي ni dalili ya kuwa ilmu iko katika vigawanyo viwili. Al-awwal, kigawanyo cha kwanza cha ilmu, ilmun yubtagha bihi wajhu Allah tabaraka wa taala, ni ilmu ambayo kwa kuitafuta mja akusudia uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kwa ikhlas, kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala ifanye. Wa hadha ilmu sharia, na ilmu inayokusudiwa hapa ni ilmu ya sheria. وهو الذي لا بد أن تكون النية فيه خالصة لله تعالى. Ilmu ya kisheria ni wajib iwe nia ya kuisoma ni kwa ajili ya Allah peke yake, kwa ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia katika kuitafuta ilmu hii. Fala yatlubuhu wa gharaduhu tahsil ad-dunya, asitafute ilmu hii na malengo yake ni kuipata dunia. Asitafute hii ilmu ikawa malengo yake ni dunia, au talaba sum'ati wa shuhra, au ikawa malengo yake ni kutaka kusikika na kutaka kuwa mashuhuri. Sallallahu alaihi wasallam.
Au ghairaha min al-aghrad ad-dunyawiyya, au akakusudia mengineo katika malengo ya kidunia. لأنه بذلك يدخل في الوعيد الذي جاء في هذا الحديث والعياذ بالله. Sababu kufanya hivyo ataingia katika makamio yaliyokuja katika hii hadithi, waliyadhu billah. Ukiitafuta ilmu ya kisheria kwa ajili ya dunia, haya ndiyo malipo yake. Hata harufu ya pepo mtu kama huyo hataipata. Na hii hadithi wallahi ni nzito sana kwa talib alilm anayetafuta ilmu ya kisheria. Atakikana kila wakati ajirudi nafsi yake. Je, hii ilmu naitafuta kwa ajili ya Allah ama kwa malengo gani katika malengo ya dunia? Kila anachokifanya ajiulize, hal hadha lillah, hii ninayoifanya ni kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya malengo mengine? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika masala ya al-ma'iyya yajulikana ile shaghab iliyotokea maarufu katika al-qawaid al-muthla, amelizungumzia hili swala kwa wale ambao tulisoma pamoja waelewa. Kuna watu wakasema Ibn Uthaymeen itikadi yake katika ma'iyya ni kuwa aitakidi kuwa Allah yuko kila mahali, na si kweli. Wakaja wanafunzi kutoka Riyadh kumuuliza Sheikh Ibn Uthaymeen maswali. Mara ghafla katika maswali wakamuuliza Sheikh Ibn Uthaymeen, hal ta'taqidu aqidata wahdat alwujud? Subhanallah, Sheikh Ibn Uthaymeen min a'immati ulama'i ahli sunna fi hadha al-asr, mtu amwambia wewe itakidi itikadi ya wahdatul wujud kuwa kile kilichopo hapa kile unachokiona ni Allah. Qala a'udhu billah, hadha al-i'tiqad kufr, i'tiqad ni kufr. Kisha akasema neno, lakinna an-nasa idha ra'aw ar-rajula ishtahara, neno wakimuona mtu amekuwa mashuhuri, hakadha yafaluna bihi, hivi ndivyo wanavyomfanya. Wasema walioko katika kile kikao baada ya kurekodiwa, na wakati ule ilikuwa ni kaseti, si kama leo audio, ilikuwa ni kaseti. Wale mabwana wakamaliza wakaondoka, waelekea wapi? Riyadh. Kampigia simu mwanafunzi wake, na wakati ule simu si mobile, simu ni zile za kukoroga zile. Fulana, wale vijana wako wapi? Sema waliondoka washakwenda Riyadh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Sema kuna neno nalisema sitaki lienee hilo neno. Sema nini? Sema mimi mmesema idha ra'au ar-rajula ishtahara, maanahu mimi najiona niko mashuhuri sana, sio? Naomba hilo neno lifute, hilo neno futa. Khalas Sheikh, inshallah hiyo itafutwa. Mwanafunzi wake akapiga simu kwa wale ikhwa akamwambia hili neno Sheikh asema futeni, hayuko radhi, hiyo tasjili ienezwe kabla ya kufutwa, na likafutwa. Angalia, nahsibuhum Allahu hasibuhum, ikhlas waliokuwa nao ulama na namna walivyokuwa wakiogopa chochote kiingie katika niyat, nia ambayo alikuwa nayo aogopa iingiliwe na chochote. Lakini waweza kumwona talib ilmu yale anayoyafanya katika matendo yaonyesha wazi kuwa huyu mtu ni mu'jabun binafsihi, yas'a waraa ash-shuhra sum'a, lakini hata habari ana. Mfano mtu azungumza na ndugu zake, pengine labda ndugu yake katika watu wa sunna amekosea katika kumrudi mtu, sema hawanijui mimi fulani, wale ingelikuwa wanijua waulizie mimi fulani. Wewe umeketi wavutaji bangi. Haya maneno nazungumza na wavutaji bangi, Wamjua fulani? Mimi waulizie. Mimi nimewaona wahuni hapa wakitaka kupigana, mmoja amwambia wewe wanjua mimi wewe, nenda kaulize. Ukimwona hivyo ujue mtu mwoga. Yani paka mimi ndiye nikaulize kisha ndio je nikutie ngumi wewe, sio na kazi basi. Jamaa mwasemaje ile mkufiti eh? Au wahuni au wafutaji bangi. Kwa nikisikia wengi katika watu wasema jamaa yule hatari kweli kweli, basi nikuogope. Lakini nikisikia yule jamaa kawaida, nije hapa nianze kurusha ngumi, sio? Haya maneno hayazungumzi na talib ilm. Kif talib ilm تكلم مثل هذا الكلام? Kisha waweza kumuona mtu mfano maneno kama hata habari hana, yara nafsahu masha Allah, nia khalisa lillah lillah. Kwa ilmu hii ni hatari sana ikiwa hutaitafuta kwa ajili ya Allah. Wathani, aina ya pili ya ilmu, ilmun dunyawi, ni ilmu ya kidunia. Ingawa utawapata mara nyingi watu wa ilmu ya dunia hawapendi kuambiwa kuwa kuna ilmu ya dini na ilmu ya dunia. Kuna mmoja ni lecturer, yeye ni lecturer wa university, kila akitoa speech akizungumza sema yeye wapinga ugao huu. Sasa hii hadithi ya gawa, lakini ukimtajia hadithi atakwambia la, lakini ile ilmu yetu ile ya kidunia ile atakubali, maana akimbia hapo mahali. Hii ilmu ya kisheria si mchezo, ukiitafuta kwa ajili ya asiyekuwa Allah hufaulu, la fi dunya wala fi akhirah. Na kuna ilmu ya kidunia katibbi walhandasa wa nahwiha, kama kwa mfano udaktari, mtu akasomea udaktari ama akasomea engineering, akawa engineer muhandis, akawa ni mtu ambaye jambo hili amebobea katika upande huo, na mfano wa kazi kama hizi. Fahadhihi idha ta'allamaha almar'u wa qasada biha tahsil ad-dunya faqat fala haraj alayhi. Mfano wa ilmu kama hizi, mtu akisoma ikawa makusudio yake na malengo yake ni kupata dunia tu, basi hana dhambi wala hana makosa katika hilo. Liannaha ulumun dunyawiyya, sababu ni elimu za kidunia, haina neno. Lakinahu innawa niyatan tayyiba, lakini pamoja na hayo ikiwa atanuia nia nzuri, mithlu an yanwiya naf'a almuslimin wa ifadatahum wa kifayatahum hajatahum, kwa mfano awe atanuia kuwanufaisha Waislamu, kuwafaidisha, kuwatosheleza kile wanachokihitaji, fa innahu yuthabu ala niyatihi, huyu atalipwa thawabu kwa nia yake nzuri. Ingawa akisema ataka dunia, basi usimlaumu. Kuna watu wengine wasema la, daktari wa Kiislamu lakini la kupunguzii bei, ni dunia. Ikiwa yuataka hivyo ni sawa, ni yeye amejichagulia hivyo. Na pengine ukapata mwingine akakufanyia nafuu lillah, atalipwa thawabu kwa hilo. Kwa hii ni ilmu aina ya pili. وهل يدخل في الحديث من يتعلم علوم الشريعة ليكون إماما في مسجد أو معلما لعلوم الشريعة ويأخذ راتبا على هذا العمل؟ نجي aingia katika hadithi hii yule anayejifunza ilmu ya kisheria ili awe imamu wa msikiti au awe mwalimu mwenye kufundisha elimu ya kisheria ili achukue mshahara kwa kazi yake hiyo. Je, huyu ataingia hapa? Sheikh Abdul Razzaq asema aljawabu, jawabu ya hilo, anna hadha raji'un ila niyatihi, ili jambo la rejea katika nia yake. Haona uzito wa jambo la nia, yarejea katika nia yake. Fa innawa bita'allumihi lil'ilmi ash-shar'i wajha Allah wa naf'a al-muslimin, Ikiwa atanuia katika kujifunza kwake elimu ya kisheria uso wa Allah, kafanya kwa ikhlas kwa ajili ya uso wa Allah na kuwanufaisha Waislamu kwa ile ilmu anayoisoma akiifunza. ثم كان أخذه للراتب هو من أجل تفريغه وقته لهذا العمل, kisha ikawa kupokea kwake ule mshahara ni kwa sababu ametenga ule wakati wake kwa ajili ya kazi hiyo. Walisaddi hajati ahlihi wa iyalihi, na achukua kwa sababu ya kukidhi haja ya watu wake wa nyumbani na watoto wake. Wa hadha fahadha la yashmaluhu alhadith, huyu haingii katika makamio yaliyoko katika hadithi hii, haingii, bali kitendo chake anachokifanya hakina matatizo yoyote. لأنه إنما طلب العلم قربة لله وطاعة, sababu aslan ametafuta ilmu kwa ajili ya kujikaribisha na Allah na kumtii Allah. وهذا الراتب جاء تبعا لذلك, na ule mshahara umekuja kwa kufuata baada ya ile nia yake nzuri. وهو سبب لاستمراره في هذا الخير والنفع للمسلمين, sababu ule mshahara anaopewa ni sababu ya kuendelea ile khairi na kuwanufaisha Waislamu. Ikiwa hana kitu atakwenda kufanya shughuli zake, hawezi kuacha mkewe na watoto wake nyumbani wanandaa, amekaa afundisha watoto wa Waislamu, Waislamu hawamwangalii na chochote. Kisha akisema kuwa mimi nahitaji, aambiwe kuwa basi wewe ufanye lillah. Haya, huyo yuenda zake kufanya lidunia katika dunia yake, huyo enda uza samaki ama wa mvuvi kwa mfano, alafu nyinyi mkae pale mtafute mwingine ambaye hali chuma akae pale asomeshe, mtampata huyo ala maboksi na watoto wake kule nyumbani wala taka za mbao, utampata wapi huyo? Kwani mchwa? Kwa yule atakikana aangaliwe, ile ni tabaan. Kwa huyo halaumiwi katika hili kabisa, halaumiwi sababu jambo limekuja tabaan. Ama ikiwa asl sema وأما من تعلم علوم الشريعة وليس في نيته إلا تحصيل المال واكتسابه أو طلب الشهرة والسمعة فهذا داخل في الوعيد المذكور والله أعلم. Ama yule anayetafuta ilmu ya kisheria hamuna katika nia yake isipokuwa kupata mali na kuchuma mali, ajua kuwa nchi anaokaa au sehemu anaokaa, masha Allah, watu wapenda ilmu ya dini na watukuza wanaobeba kitabu cha Allah. Ona sasa hapa njia ya kula ni kwenda kusoma kitabu cha Allah, jifunze vizuri kabisa, kisha nikimaliza niwe mwalimu. Nikishakuwa mwalimu pale hamna na hivi, ukamwona enda mbio tu. Na hii ndio utaona kuna baadhi ya walimu wa Qur'ani jito lake kila saa angalia kulia na kushoto tu, angalia mfuko ya watu tu, ye haoni hasikii, atoa macho tu. Mashindano yakitokea hata kama namba 1 baskili pia yumo, apate baskili, akiipata tu ayuza, akusanya tu yeye. Na pale madrasa pale asomesha pale madrasa, lakini jicho lake hali kichwa chake hakifanyi kazi. Aweza kumuona mtu mashaallah, ikiwa ni lillah neema, lakini wengi wapelekwa mbio na dunia. Umuona mtu asomesha madrasa tatu, asubuhi yuko huku, baada al-ghada sio baada dhuhuri yuko huku, na baada al-maghrib na isha yuko kule. Nini? Enda mbio atakusanya tu, takathur. Sikuwa iwasomesha lillah, ikiwa somesha hivyo lillah, jazakallahu khairan, khairi kubwa. Lakini ukamwona yuenda mbio, kisha kwenda mbio kwake kote hana raha. Kwa nini? Kwa sababu nia yake si nzuri. Ikiwa nia si nzuri, lakini ikiwa nia ni nzuri, somesha madrasa 10 haina matatizo yoyote. Kwa nini? Kwa sababu asomesha kwa sababu ya kunufaisha watoto wa Kiislamu. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala Katika umri wa miaka 30 na umri wake ikiwa nyuma huko, kabla ya kuwa maarufu na mashuhuri vile alivyokuwa, alikuwa ni mwalimu wa madrasa, asomesha madrasa, lakini pia alikuwa akisomesha halakat msikitini, lakini hajakuwa vile akiwa bado ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah, mufti ad-Diyar an-Najdiyya. Serikali ilitaka kuweka dharaib, taxes, kuwalipisha watu. Sheikh bin Baz akaandika barua kwa muhusika katika serikali, katika wizara hiyo, kumwambia kwa hicho kitendo si sawa, usifanye hivyo, mtawaumiza watu na ni dhulma na nini. Akaandika barua kwa siri, barua ikapelekwa. Ilipofika ile barua wakaisoma, haijulikani nani aliyemjibu. Akamjibu kwa lugha yenyewe ya Kiarabu, mvunjiko mvunjiko hivi, kuwa wewe wasema tu, tusipochukua sisi hizi utakaa na ndaa wewe bila kupokea mshahara. Akamjibu kwa maneno kama hayo, kisha akamletea barua ikarudishwa kwa Sheikh bin Baz. Aliposomewa akaandika barua kuwa kuanzia mwezi huu sitaki mshahara, ikiwa sababu ni hiyo, kuanzia mwezi huu sipokei mshahara. Barua ikarejeshwa. Wakati huyo mmoja katika wafalme wa mamlaka, sikumbuki nani, kama ni Malik Khalid ama nani, sikumbuki, rahmatullah alayhi, alipokuja Riyadh, Sheikh bin Baz hakwenda kumpokea wala hakwenda kwenye kikao. Ikawa ni jambo mulahadh kwa nini Sheikh bin Baz hakuja katika ulama waliokuja, katika duat waliokuja, Sheikh bin Baz ma huwa mawjud. Na Sheikh Muhammad Ibrahim ambaye ni mufti am, huyu ni katika wanafunzi wake wa karibu sana, kwa nini hakuja? Yuko darasani asomesha, yuko darasani asomesha, rahmatullah alayhi. Akaja al-Malik, انظروا ila al-izza, al-Malik akaja na mufti mpaka ile madrasa anaosomesha. Sheikh bin Baz asomesha, agotewa na dereva wa mufti, amwambia al-mufti yuko chini, aomba uje kidogo zungumze na wewe. Akishuka kumbe mfalme yuko ndani ya gari amsubiri. Asalamu alaykum. Salam, nani mufti? Mashallah. Nani yuko na yeye? Ibn Baz alikuwa kipofu. Malik fulani yuko hapo. Mashallah, vipi? Amwambia mbona hukuja katika kikao ulikuwa tukutarajia? Asema nitakwambia ukweli, fi nafsi shay, katika nafsi yangu nina dhiki. Kwa nini? Niliandika barua kadha wa kadha wa kadha, nikajibiwa hivi na mimi nikawajibu hivi. Yule mfalme akamwambia i'fu anna ya sheikh, wallahi ma wasalatna hadhihi risala, hii risala haikunifikia mimi wala sijui nani alijibu wala nini. Na pale pale ikaondolewa ile fikra ya kuweka nini dharaib, pale pale ikaondolewa. Wallahi hadha الرجل mubarak alayhi rahmatullah. Na hii si mawqif ya pekee, bali kuna mawqif nyingi sana. Nahsibuhu wallahu hasibuhu. Watu kama hawa walitafuta ilmu lillah lillah. Sasa ratibu itakuja tabaan, ije isije kwa kisimu. Sisi tumefundishwa na walimu, baadhi ya walimu katika madrasa, alikuwa yule mwalimu akisema, kama hamnielewi shauri zenu, mimi nimekuja hapa kutafuta mshahara wangu mwisho wa mwezi madrasa, mwisho wa mwezi mimi bora mpokee mshahara wangu. Wallahi nikipata kazi nzuri zaidi kuliko hii, mimi natafuta kazi nyingine hivi hivi. Na kweli alipopata kazi ambayo yuona atapata pesa zaidi, akaenda. Kuna mmoja mimi namjua, mwalimu wa Qur'an tahfidh, na ametoa vijana ambao wamehifadhi. Na nakumbuka wakati fulani miaka mingi zaidi ya 10 iliyopita tushawahi kuswalisha salatu tarawih na mmoja katika wanafunzi wake Masjid Ziwani pale, kwa kimleta mwanafunzi wake akisaidia kuswalisha.
Hafidh mashallah mutqin. Mara baada ya muda namuona dereva wa tuktuk. Sisemi kuwa ni kazi mbaya, lakini waonaje uwe mwalimu wa Qur'an wa tahfidh kisha urudi uwe dereva wa tuktuk? Wewe akili yako nzima vile itakavyokuwa, useme kuwa kile ninachokipata pale bwana hakinitoshi. Kweli tafuta mahali pengine basi, lakini somesha Qur'an, wanufaisha watoto wa Kiislamu kwa kusomesha kitabu cha Allah. Lakini tizama, akawa dereva wa tuktuk. Yule watarajia atafanya murajaa saa ngapi ya Qur'an? Kazi yake ya halali, si makosa, nieleweke vizuri, yofanya kazi halalan tayyiban, ana makosa yote, lakini ndio sawa kazi yeye kufanya kazi ile. Kwa mtu kama huyu ambaye ni hafidh al-Qur'an, ni sawa afanye vile? Si sawa. Angebakia na Allah subhanahu wa ta'ala, atakufungulia. Tawakkal ala Allah. Kwa hii ilmu ya kisheria mtu akiwa ataitafuta, nia yake ni kuchuma au atakao mashuhuri na kusikika. Kuna wengine ataka kusikika tu, mashaallah fulani hakuna kama yeye, oh mashaallah fulani, oh la la la, ataka shuhra, sum'a. Na hili ni jambo ovu sana. Afadhali ungekuwa kitu chochote katika jambo la kidunia, daktari mashuhuri na nini, sahali la mambo ya kidunia, lakini si katika ilmu ya kisheria. Kwa hao wote waingia katika makamio haya makali. Makamio gani? Lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama. Alarfu huwa ar-rih, ile harufu ya pepo haipo. Almaqsudu annahu la yajidu riha aljannati yawm alqiyama, haipati harufu ya pepo siku ya kiyama. Wa hadha wa'idun shadid, na haya ni makamio makali sana. ودليل على أن هذا الفعل من كبائر الذنوب. Na hii hadithi ni dalili ya kuwa kitendo hiki ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa sana. Wa adhaim al-atham, katika madhambi makubwa mno. Wa huwa an yata'allama ilma ash-shari'ati wa huwa la yuridu bita'allumihi illa ad-dunya la yuridu al-akhirah. Ni pale mtu anapojifunza ilmu ya sheria lakini malengo yake si chochote isipokuwa ni dunia, haitaki akhira. Na hii isije ikampelekea mtu kuingiwa na waswasa wa sheitani. Sheitani pia ana madakhil katika jambo hili, ikawa kila saa kwambia wewe hiyo si lillah, hiyo si lillah, ukamwona mtu umuoni tena katika halaka za ilmu. Mbona bwana, sema ile hadithi bwana naiogopa sana, afadhali mbakia ami nauza mahindi bora kuliko nende nikatafute balaa nende motoni. Mimi naogopa bwana. Pigana na nafsi yako, tafuta ilmu ya kisheria, muombe sana Allah akupe ikhlas katika lile unalofanya, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha. Allah atakuwafikisha. Lakini pigana sana na nafsi yako. Hapa ndipo tunapofeli wengi katika tulabu ilm, twafeli sana. Mara moja tu mtu yateleza na mtu haoni zile njia shetani anazompeleka. Chunga sana tena suala hili. Wallahu almusta'an. قال رحمه الله أخبرنا أبو عبد الله محمد مخلد إن شاء الله تعالى يتكسوم حلقة تكوكوجي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.